Zarjad alikuwa kijana mwenye ndoto ya kuwa shujaa. Aliishi kijijini kilichozungukwa na milima ya kijani kibichi na mto mkubwa, na aliishi kwa maadili ya dini yake, akiwa na mzigo wa kuendeleza heshima ya familia yake. Mama yake, Fatima, alikuwa mwanamke mcha Mungu aliyejua umuhimu wa malezi bora. Baba yake, mpiganaji aliyefariki vitani, alimwachia Zarjad urithi wa shujaa ambaye aliishi kwa hofu na matumaini ya kushinda adui na kulinda dini. Hadithi za baba yake zilikuwa zimejaa ushujaa na ngumi, lakini alijua kuwa yeye mwenyewe angepata nafasi ya kutimiza ahadi za familia. "Usione kijiji chetu kinavyokuwa tulivu," mama yake aliwahi kumwambia. "Dunia inachafuka, na ikiwa hautajiandaa kwa hali yoyote, dunia hii itakulemaza. Kumbuka, mwana wangu, shujaa ni yule anayepigana kwa haki, sio kwa sababu ya silaha, bali kwa sababu ya imani yake." Alijua kuwa ndoto yake ilikuwa kujiunga na jeshi, kulinda jamii na dini yao. Alijua kuwa wakati wake ulikuwa umefika. Alienda kwa mama yake kwa moyo wa kijasiri. "Mama, nijiunge na jeshi la kulinda imani yetu." Mama aliguswa na huzuni, lakini alijua kuwa shujaa wake alikuwa amekuwa. Aliangalia macho ya Zarjad akiwa na azma na imani thabiti, na alisema kwa upole, "Nenda mwanangu, na Allah akulinde. Ikiwa utapigana kwa haki, utashinda." Zarjad alijiunga na mafunzo ya kivita. Alijua vita sio tu ya kimwili, bali pia ni ya kiroho. Alifundishwa mbinu za kupigana kwa mikuki, upanga na mbinu za kivita. Walikuwa wakifundishwa namna ya kupigana katika vita kubwa, na Zarjad alikuwa moja ya wapiganaji waliokuwa na dhamira thabiti ya kushinda. Kwa muda wa miezi kadhaa, walijivunia mafunzo yao, lakini siku moja vita vilikujia kwa ghafla. Uwanja wa vita ulijaa mapigano makali, huku maadui wakiwashambulia kwa wingi. Zarjad aliweza kupigana kwa ustadi, lakini alikumbwa na pigo kubwa wakati mmoja wa maadui alimwangusha kwa panga kali kichwani. Alianguka na giza lilimzunguka. Alijikuta kwenye chumba cha kizuizini, akifungwa kwa minyororo na mikono yake ikiwa imefungwa. Akiwa kizuizini, alikumbwa na mateso makali. Maadui walimwambia aseme siri za jeshi lao, lakini Zarjad alikataa. Alikuwa na maumivu ya kiwiliwili, lakini alijua kuwa moyo wake ulikuwa imara. Aliendelea kuomba, "Ewe Allah, kama nitapata nafasi ya kutoka hapa, nitajenga msikiti kwa jina lako." Aliishi kwa matumaini. Lakini usiku mmoja alipolala akijua mateso yanayoendelea, aliota ndoto ya ajabu. Aliota njiwa wengi wakiruka juu ya maadui zake, na kila njiwa alionyesha macho yenye nuru kali kama mwanga wa jua. Nuru hii iliwashambulia maadui zake kwa nguvu, ikiwafanya wakaanguka kwa maumivu makali. Zarjad aliguswa na hii ndoto na alijua kuwa ilikuwa ishara kutoka kwa Allah. Wakati aliamka, alijua kuwa alikuwa na nguvu ya kutoka gerezani. Aliishi na matumaini, akijua kuwa njia ya kutoka ingekuwa ngumu, lakini imani yake ilikuwa imara. Alijua kuwa kulikuwa na vikwazo saba njiani atakavyojipatia kizuizini. Moja, kizuizi cha wazalendo. Walinzi wangeweza kugundua jaribio lake la kutoroka. Alilazimika kuwa kimya na kutembea kwa tahadhari ili kutokubaliwa. Mbili, kizuizi cha mfungwa mwingine. Aliweza kukutana na mfungwa mwingine aliyekuwa na tamaa ya kutoroka, lakini alikosa nguvu ya kuendelea. Zarjad alijua kuwa kama angeweza kumsaidia, angeweza kupata msaada, lakini aliendelea peke yake. Tatu, kizuizi cha giza. Aliingia kwenye chumba cha giza ambapo alikosa mwanga. Alihitaji kutumia mbinu za kimya, akitumia viungo vya mwili wake ili kuelekea kwenye mlango wa kutoka. Nne, kizuizi cha milango ya gereza. Milango ilikuwa imefungwa kwa minyororo na ilikuwa vigumu kutokea. Alikumbuka udhaifu wa minyororo na alikata tamaa, lakini aliweza kutumia mwanga wa ndoto yake ili kuwa na nguvu ya kuvunja minyororo. Tano, kizuizi cha walinzi. Aliweza kuona walinzi wakiwa wamelala, lakini aliweza kukutana na panya waliokuwa wakichimba chini ya gereza lake. Walimsaidia kumfungua kutoka kwenye kifungo chake, lakini aliweza kujua kuwa wao pia walikuwa na mipango yao ya kutoroka. Sita, kizuizi cha uvunguzi wa ukuta. Mstari walinzi walikuwa wakiangalia kupitia dirisha la ukuta, hivyo ilikuwa lazima atafute njia ya kutoroka kimya kimya. Aliweza kutumia kivuli cha panya ili kupata njia ya kutoroka kwa kutumia mashimo yaliyofukiwa. Saba, kizuizi cha panya wa njia ya walinzi wakiwa wamelala. Aliweza kutoroka kwa udhibiti mkubwa. Aliweza kutembea kwa kasi kwenye kivuli, lakini alikosa tumaini kwa sababu alijua kuwa kijiji cha nyumbani kwake kingekuwa na huzuni kubwa. Zarjad alikimbia kutoka gerezani, akitumia ujanja wake na nguvu ya Allah ili kutoroka. Aliweza kufikia msituni, akijua kuwa njia ya nyumbani ilikuwa ngumu. Alitembea kwa siku kadhaa akilenga kurudi kwa familia yake. Lakini alipofika nyumbani, aliona huzuni iliyojaa. Alijua kuwa watu wa kijiji walimuona kama mzimu.
Na alikuta nyumba yake ikiwa imejaa vumbi. "Zarjad, lakini tulisikia ulifariki vitani," alisema jirani mmoja kwa sauti ya woga. "Mama yako alizimia baada ya kupata taarifa, na mke wako aliolewa na mtu mwingine. Nyumba yako imegawiwa kwa urithi." Hii ilikuwa pigo kubwa kwa Zarjad. Alijua kuwa vita vilikuwa vimechukua zaidi ya maisha ya familia yake, vikiwemo hata mama yake na mke wake. Alijua kuwa hayupo tena kwenye ulimwengu wa zamani, lakini alikumbuka ahadi yake kwa Allah. Alienda kwa mama yake ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Aliweza kumtunza kwa upendo na kumfundisha amani. "Samahani kwa yote mama," aliambia mama yake huku akimshika mkono. "Hata kama dunia imekuwa ngumu, mimi nitabaki kuwa mwanako. Nitakufanya urudi kuwa na amani." Zarjad alijua kuwa bado alikuwemo kwenye vita, vita ya kurejesha furaha kwa mama yake na jamii yake. Alijua kuwa msikiti aliojenga kwa mikono yake mwenyewe ulikuwa ni ishara ya ahadi yake kwa Allah.